Kwa muda mrefu sasa, wimbo umekuwa ni wa Nobody Can Stop Reggae. Sera za BBI zikiuzwa katika kila pande ya nchi. Kuwasili kwa virusi vya korona nchini mapema mwaka jana isikuwa tishio, reggae ilikwenda halftime tu. Hii ni kulingana naye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Na licha ya kuwepo kwa janga la korona nchini, reggae ilizidi kupenya milango yote iliyofungwa na kuwa unstoppable.
Corona na hii mambo ya mahakama imepeleka reggae kwa half time, lakini reggae itarudi because nobody can stop.
Hadi hapo jana ambapo mahakama ya rufaa ilitupilia mbali mapendekezo ya kufanyia mabadiliko katiba kupitia ripoti ya BBI.
We uphold the judgment of the High Court to the extent that we affirm the following.
Kwa kifupi tu, DJ alizimwa na wimbo wa Nobody Can Stop Reggae kubadilishwa. Kwenye mitandao, hashtag BBI imetawala kwa siku mbili sasa, wanasiasa mbalimbali wakiweka wazi hisia zao kuhusiana na uamuzi wa kuuzima wimbo wa reggae nchini.
Very happy as a Hustler Nation. Personally, I'm vindicated. I had personally warned the president that this process would fail.
ANC abides by the Court of Appeal ruling. The long-drawn BBI process has been taxing to Kenyans.
Na ilikuwa inasemekana iwezekani. Hata hii BBI, you should not worry. It is not over until it is over.
Ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee huko Kirinyaga akisema kwamba reggae haijazimwa, lakini taarifa yake Raila Odinga kwenye mtandao wa Twitter huenda ikaashiria ujumbe tofauti. Raila akisema kwamba ni wakati sasa wa kusonga mbele na kuangazia masuala mengine yanayoathiri taifa la Kenya. Wadadisi wa kisiasa wakisema kwamba huenda Raila anazungumzia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Lakini kabla ya kufika kwa uchaguzi mkuu, leo imekuwa ni kuendeleza mbwembwe na shamra shamra za kusherekea kutupiliwa nje kwa ripoti ya BBI na mahakama ya rufaa. Na licha ya uamuzi huo wa mahakama kuwa uamuzi wenye kilo chake cha utaratibu uliotoa mwelekeo kwa taifa, Wakenya mitandaoni walitumia fursa hiyo kufanya ucheshi na kukumbuka video za zamani.
Ati watabadilisha katiba baadaye. Ai, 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 ai. Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali.
Msituambie ni lazima, na msituambie ya kwamba nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni na kuna wananchi hawa. Kama mambo ya hawa wananchi haiko kwa BBI, hiyo reggae itasimama.
Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Asubuhi saa 4 itakuwa imepita, msitishwe.
Yote tisa kumi ni kwamba BBI imetupiliwa nje, wengi wa Wakenya wakiamini kwamba ndio mwanzo rasmi sasa ya kivumbi cha mwaka 2022, kwani macho yote na juhudi zote zimeangaziwa kinyang'anyiro cha mwaka ujao.
ANC calls on all Kenyans to also focus on the urgency of creating the right environment for a free, fair and credible election in 2022.
Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.